Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa ya Mwiba Mdogo sehemu ya 34 ilipoishia wiki iliyopita. Katika mpango wetu wa awali ulikuwa wa watu watano, baba yako Hanzuruni hakuwepo. Baada ya kukusanya Tanzanite za kutosha, tulipanga mpango wa kuzitoa nje kwa kuwashirikisha baadhi ya walinzi wa getini na daktari wa zamu. Tatizo likabaki, nani wa kutoa nje ule mzigo wa mabilioni ya pesa? Hapo ndipo pakawa kimbembe cha kuutoa. Wakati huo mteja alikuwa ameshapatikana, lakini mali ilishindikana kutoka. Muda ulizidi kupita, na wakati huo mteja naye muda wake wa kupata mzigo ulikuwa ukikatika. Bila kutarajia, tulijikuta tunaangukia kwa baba yako ambaye naye alikuwa na masharti yake. Alitaka kama atashirikishwa basi apate sawa kwa sawa. Sote tulikubali kasoro Balize. Yeye alitaka tumpe kidogo, lakini baba yako alikataa. Baada ya mvutano na msimamo wa baba yako, tulikubaliana pasu kwa pasu. Baada ya kila kitu kwenda kama kilivyopangwa, tulivusha mzigo bila tatizo lolote. Katika safari ya kuja Dar, tulipofika Segera, gari lilisimama na kuteremka mimi, Balize, Josefu na Salehe Mpemba. Ndani ya gari alibaki baba yako, mama yako, wewe ukiwa bado mtoto, Mabula na dereva wa gari. Mimi sikujua tunakwenda wapi. Niliufuata mpaka tukaingia kwa mganga wa jadi. Nilishtuka moyoni, lakini sikuonesha mshtuko mkubwa. Kwa vile tulikuwa katika kutafuta, tulikuwa tayari kwa lolote ili kuhakikisha tunafanikisha mpango wetu. Tulitakiwa kusimama kidete kwenye hali yoyote kwa vile maji tulishavulia nguo. Tulipofika tulielezwa tumfuate na Mabula ili hesabu ikamilike. Nilijiuliza hesabu ikamilike vipi ikiwa baba yako hayupo? Nilipohoji niliambiwa mganga anajua zaidi. Kauli ile ilinifanya ninyamaze kimya na kuacha wafanye walivyopanga. Baada ya kukamilika watano, tuliambiwa tuvue mashati kisha tukapelekwa nyuma ya nyumba ambako kulikuwa na ng'ombe aliyekuwa amechinjwa. Tuliambiwa tumruke, kisha tulichanjwa kama kinga, na baadaye yule ng'ombe alizikwa mzima bila kukatwa kiungo chochote. Baada ya kuzikwa yule ng'ombe, tuliambiwa tuliruke kaburi lake mara 7. Baada ya zoezi hilo, tulifukizwa dawa nyingine tukanywa na nyingine tulipewa tuchanganye na mafuta tujipake kabla ya kuondoka kwenda kufanya biashara. Baada ya zoezi lile, mganga alisema jambo ambalo lilinitisha sana na kufanya moyo wangu udunde kwa haraka. Mganga alisema, ili mali yenu iwe nyingi, lazima itoke sadaka ya damu. Nilidhani labda ni damu ya ng'ombe, lakini haikuwa hiyo, bali damu ya mtu, na damu hiyo ilitakiwa ipatikane ndani ya saa 24. Sasa tunafanyaje? Tuliuliza. Kama mnataka mali yenu ambayo haitapungua bali itaongezeka kila siku, mganga alituahidi. Hata mtu akiuza karanga atakuwa bilionea wa kutupa. Swali likabaki, ndani ya saa 24 mtu huyo tutampata wapi wa kumtoa kafara ya damu? Sikilizeni, bila hiyo kafara, kazi yetu pamoja na kwamba imekwenda vizuri, lakini mali yake ndani ya miaka 5 itapukutika bila kujua, na mtajikuta mnarudi katika umasikini wa aibu. Kwa aibu hiyo mtakimbilia kujiua. Sasa tutafanyaje? Kingine nilisahau kuambia, ikiwa mwaka utapita na mizimu haijapata damu ya mtu, lazima mmoja wenu atakufa katika mazingira tata. Makubwa haya. Kwani hauna njia nyingine ya kuzuia kafara ya damu? Ilibidi ni hoji. Sio mimi, ni ninyi ndiyo mliotaka kafara kubwa ya utajiri. Kwa ng'ombe ni kafara ndogo ya miaka 3 mpaka 5, ila kubwa ni zaidi ya miaka 20 mpaka 50. Sasa Balize, kwa nini hukutuarifu mapema ili tujue kama tungeingia kwenye mtego huu? Mabula aliuliza. Jamani, ninyi watu wazima, Kama tuliweza kuvusha mzigo wa mabilioni ya shilingi, tujipinde tumtafute huyo mtu, alisema Balize. Huyo mtu ndani ya saa 24 unafikiri tutampata wapi? Niliuliza. Kwa nini tusimtoe Hanzuruni? Balize alitoa wazo. Balize, maneno gani hayo? Swalehe Mpemba alishtuka kusikia vile. Hivi mnajua yule jamaa hata hiyo milioni 100 kumpa ni nyingi? Kazi ya kafara ya damu niacheni mimi. Mkuu, damu unayoitaka nitakuletea mwenyewe kwa mkono wangu. Kwa hiyo utamuua Hanzuruni? Josefu alishtuka. Ndiyo maana yake. Mimi simo. Kama ni dhambi ya kuua, uweni wenyewe, Swalehe Mpemba alisema huku akinyanyuka kwenye mkeka ili atoke nje, lakini mganga aliingilia kati kwa kitisho. Sikilizeni, kwa vile kafara imeanza na mizimu inasubiri kafara yao ya damu ya mtu, mkiifanya kama alivyosema Balize na kuhakikishieni, mnakuwa matajiri wenye kumiliki pesa, majumba na magari ya kifahari. Ni kweli tumeuvaa mtumbwi wa vibwengo. Kama Balize angesema mapema, wala tusingeungaunga naye, Swalehe Mpemba alisema. Wakati huo moyo wangu ulikuwa ukitetemeka kwa hofu ya Mungu. Ndugu zangu, maji yamekwisha mwagika, lililopo tugange kupokea utajiri kama wa ndotoni, Balize alisema, ambaye kwa kweli sisi wanne tulimuona mtu wa ajabu mwenye tamaa ya fedha. Endelea kufuatilia hadithi hii katika tovuti ya Mwananchi, pia kupitia Mwananchi Digital katika mtandao wa YouTube. Hadithi hii imetungwa na Ali Mbetu na kusimuliwa nami Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.